Ungana na Sefu ambaye yeye anaamini Yanga inaweza kabeba ubingwa msimu huu. Hata mimi naiona Yanga ambayo itakuwa na nafasi kubwa pia ya kuweza kubeba ubingwa kwa kupima kwenye asilimia. Kwa maana tukienda kwenye asilimia, nani ana asilimia kubwa zaidi kwa hiki ambacho nakiona kwa Yanga, kama wataendelea kucheza msimu huu hivi hivi mpaka mwishoni mwa msimu, naamini wanaweza kuwa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kubeba ubingwa Njenge.
Okay, hii ni Sports Extra Clouds FM. Tupo hapa hadi pale saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Kufanya maamuzi sahihi ni kitu muhimu.
Na kucheza kutokea chini. Lakini pili, Kagera Sugar hawakuwa wabaya sana wakiwa na mpira mguuni. Ni quality ya Yanga tu iliwanyima credit kubwa katika mechi hii. Kwa bahati mbaya, wasipokuwa na mpira timu ilikuwa inaacha mashimo mengi kwenye zoni yao. Unategemea nini? Kilichotokea tumekiona. Lakini pia tunaweza kumsifu Saido Ntibazonkiza, Fiston Mayele na wengineo, lakini kuna mwanaume yupo kule nyuma anaipa Yanga utulivu mkubwa wakati wa transition. Yani huyu ni Yannick Bangala. Anatoa A kwenye kila game na haijalishi atacheza katika position gani, iwe beki wa kati au kiungo wa chini. Lakini kingine akasema mfumo wa 4-2-3-1 ya Mohamed Nabi msingi wake upo katika kucheza kutokea nyuma. Yannick anawapa kitu hicho kitu. Kwa bahati nzuri anapocheza katika eneo la kiungo, Dickson Job pia atawapa hicho kitu, yani ile qualities. Lakini kingine kuna kaimani fulani hivi kalijengeka kuwa mshambuliaji akivaa jezi namba 9 katika hizi Simba na Yanga basi afanye vizuri. Nadhani Fiston Mayele amekuja kukafuta kwa kaimani. Jamani, goal poacher wa maana sana, na kama hatokumbwa na majeruhi anaweza kufikisha goli 15 na zaidi kwenye ligi ya msimu huu. Huyu ni Swalehe Mawele, amejaribu naye kutazama mchezo huu uliohusisha kumalizika muda mchache uliopita baina ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar.
Yes, na nafikiri umesoma ujumbe wake na nadhani hata alichokizungumza Priva hapa hakuna tofauti kubwa kwa maana ya quality ya wachezaji wa Yanga ndio moja ya sababu kuu ambayo pengine ilifanya Kagera Sugar wapotee na wajikuta wanapoteza mchezo. Na cha kuongeza Kagera kabla ya kufungwa na Yanga kwenye mchezo wa leo, kwa mara ya mwisho walifungwa Disemba 26 na Tanzania Prisons pale Kaitaba. Ndio mechi ambayo ya mwisho walifungwa. Wakaenda takriban michezo mitano iliyofuata hawakufungwa. Na miongoni mwa michezo hiyo iliyofuata ilikuwa ni pamoja na mchezo wao dhidi ya Simba, walicheza na Coastal Union hapo katikati. Zote ni mechi ambazo hawakupoteza Kagera Sugar. Ni ishara ya kwamba tangu usajili wa dirisha dogo ambao ulifanyika Kagera imebadilika timu. Kuna vitu vingi sana bora vimeonekana hasa kwenye eneo la ushambuliaji ambalo lilionekana kwenye duru ya kwanza ile walikuwa wana struggle kidogo. Kwa hiyo ni dhahiri Yanga sio kwamba wameifunga timu ambayo ni ya kinyonge. Wamewafunga Kagera kwa sababu ya ubora ambao wako nao. Wana rasilimali kubwa kabisa ya watu wa maana ambao wako nao, na ndio maana wameweza kupata matokeo.
Naweza nikasema wakati fulani Baraza leo alitumia marking scheme ya Kiswahili kwenda kujibu maswali ya Kiingereza au ya hesabu, kwa sababu kilichomfanya leo Baraza akawa na kiburi cha kutaka kupishana na Yanga ni kwa sababu ya uwanja.
Kiingereza
Unajua wao pia huwa wanafanya mazoezi kwenye uwanja mzuri kule Kaitaba.
Kaitaba.
Kwa sawa, lakini wanacheza mechi nyingi pale Luambano.
Kwenye mashamba ya miwa huko.
Kwa hiyo inawapa confidence.
Nimesema mechi anacheza pale.
Kwa hiyo hata kwenye maana yake kwa sababu anapata advantage ya siku moja kufanya mazoezi pale kabla mchezo, maana yake kila game anakwenda kufanya mazoezi pale, anacheza pale.
Anacheza pale, yes.
Akaja akataka kupishana na Sure Boy pale katikati, akataka kupishana na Khalid Aucho pale katikati, akataka kupishana na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo akaacha space, na kilichokuja kumhukumu kama ambavyo tumesema ni quality. Na nadhani kupitia hili wanaocheza na Yanga wana cha kujifunza kwenye hili. Kwamba
Okay. Tukiachana taarifa hizo za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Simba yupo ugenini Berkane kule, naona kikosi kimetoka
yeah, nimekiona.
cha Simba ambacho kitashuka uwanjani muda mchache kutoka hivi sasa, ambako kikosi hicho kina golini Manula, Aishi Manula, kuna Shomari Kapombe, kuna Mohamed Hussein, kuna Onyango, kuna Kennedy, kuna Enoch Inonga, kuna Banda, kuna Nyoni. Huyu Nyoni Erasto. Okay.
Erasto.
Kuna John Bocco, kuna Kanuti na kuna Sako.
Hicho ndio kikosi kinachoanza kwenye mchezo muda mchache ujao saa 4 kamili usiku huu kule katika mji wa Berkane nchini Morocco. Hii ni mechi sasa kusema mke apangie kuna Sports Extra inakwenda mbali, watu wanasikia Kongo huko, akatoka mtu huko Kongo na familia.
Kumbe ana mke Kongo.
Anakuja kwenye, nimesikia kuna mwanamke anakuja kwenye mechi hapa, mkeo nani huyo?
Hatari.
Bwana, tumeshuhudia mchezo wa Yanga na Kagera Sugar ukimalizika muda mchache uliopita. Kagera Sugar walionekana kipindi cha kwanza pengine kupambana vizuri, lakini kipindi cha pili walishindwa kabisa kuhimili vishindo na kuruhusu mabao mawili mengine ya ziada na kukamilisha mabao matatu. Nini kiliwasibu Kagera katika mchezo huu wa leo?
Kwa nilivyoona kama ambavyo umesema kipindi cha kwanza Njenge, nilikuwa nakwambia hapa. Naona kama Kagera ni wa moto. Walianza kwa speed ya juu, walianza kupress, wakawa wanaacha sana space kwa sababu muda mwingi walikuwa wanajaribu kwenda kulishambulia lango la Yanga. Unajua, na hisi alichokuwa nakiwaza Mwalimu Baraza ni kwamba wapate bao la mapema alafu waifanye Yanga iwe frustrated. Na Yanga itakuwa frustrated kwa sababu hawana options za wachezaji wake muhimu sana ambao wameonekana kama ndo sehemu ya kuanzisha mashambulizi, kwa maana mtu kama Faisal Salum. Kwa hiyo akajaribu kupush haraka haraka apate bao la mapema, wakapata bao lakini ikaonekana kwa offside. Walikuja sana kama uliwaangalia. Lakini at the end of the day, haraka haraka ya kula chakula kwenye sinia haimaanishi wewe ndio utashiba zaidi kuliko wenzio. Otherwise kinaweza kikakukaba. Kwa hiyo kilichotokea, walikuwa na haraka haraka kutamani kupata magoli ya mapema, lakini hilo halikuwaondoa Yanga katika, kwa sababu Yanga sasa hivi unaona wana classic players, wana wachezaji wengi sana wazuri ambao wanaweza wakaamua mechi katika mazingira yote magumu ambayo wao watakumbana nayo. Kwa hiyo hicho pia kimewasaidia. Na katika mechi ya leo kilichokuja kuamua pia ni quality rather than performance, kwamba quality ya wachezaji wa Yanga ilikuwa kubwa. Leo Saido ameonyesha uwezo wake ambao always watu wamekuwa wakiamini anacho. Fiston Mayele, mpira uliokuja katika eneo lake wakati sahihi akafanya maamuzi sahihi. Eneo la ulinzi likawa strong, wakawa solid. Sure Boy Njenge naweza nikaamini leo ndo siku ambayo ameonyesha kiwango chake bora zaidi tokea amejiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo naye akaa katika siku yake bora. Kwa haraka haraka quality ya wachezaji wa Yanga ndio itakaenda kuamua mechi, hata katika mechi ambazo wachezaji wa timu nyingine watacheza katika kiwango kikubwa, bado quality ya wachezaji wa Yanga itakuwa kubwa unless waamke vibaya. Lakini siku Yanga ikiamka kwenye fomu yake, kila mchezaji akiwa katika kiwango chake, wakaenda uwanjani vizuri, wakiwa na wachezaji wao muhimu, itakuwa ngumu sana kwa beat na itahitajika nguvu kubwa waamke vibaya. Lakini siku Yanga ikiamka kwenye fomu yake, kila mchezaji akiwa katika kiwango chake, wakaenda uwanjani vizuri, wakiwa na wachezaji wao muhimu, itakuwa ngumu sana kwa beat na itahitajika nguvu kubwa